Hivi ikitokea mtu ambaye unampenda kwa sasa hivi ndiye mtu aliyemuua mtu uliyekuwa ukimpenda sana mwanzo, lakini pia mtu huyo huyo akajitolea maisha yake kwa kutoa figo yake ili kumsaidia mtoto wako mgonjwa ambaye alikuwa anatakiwa kupewa figo, utamfanya nini huyu mtu? Karibu kwenye bonge moja la tambala, mtu wangu, linaitwa A Life for Life. Mimi naitwa Rio na hii ni Zurio TV. Usiache kucomment, kushare pamoja na kusubscribe. Filamu yetu inaanza kwa kumuona huyu mchizi hapa anaitwa Francis. Msela kalewa tila lila haelewi yani. Halafu ndo anaenda ofisini hivi. Kwanza picha linaanza kasahau begi kwenye gari yake, ikabidi alifuate kwanza. Kimbembe kikaja kwenye kufika ofisini ndani yani. Njemba ielewi kabisa, iko maji ile mbaya yani. Njemba imefika ndani ikasalimiwa na secretary, habari za mchana bosi. Ikashangaa kinoma yani, hii ni mchana? Ila anatazama mbele tu akamuona bosi wake. Mkuu umerudi? Bosi akamcheki tu pale. Itakuwa umerudi ndio maana uko hapa, lakini hujatakiwa kuwa hapa. Habari ya asubuhi mkuu. Habari ya asubuhi? Ni saa ngapi sasa hivi? Mchizi akajicheki mkononi akawa ana saa. Ah, nimeiacha simu yangu ndani. Akatazama kwenye simu akashangaa kinoma kuona ni saa 6 mchana. Nadhani simu yangu ina shida hii. Unajua kabla sijaondoka nyumbani ilikuwa saa 1. Au subiri, tuna siku fupi na ndefu eh? Umekunywa wewe? Sijalewa, hii ni siku fupi. Nimefurahi kukuona bosi. Bosi akamfokea sana mchizi, mwisho akamfuta kazi kabisa. Wakaitwa walinzi hapa ili kumuondoa mchizi humu ndani. Mchizi kaletwa mkuku mkuku hadi huku nje yani. Sijalewa bana. Mchizi alicheka sana yani, kisha akawa ameingia kwenye ndinga. Upande wa pili huku kuna huyu bidada anaitwa Ene, ni mkorofi kinoma yani. Ile amefika tu akawaka kishenzi yani. Nyie watu mnanitafuta ya moyoni eh? Hapa kila siku wanapaki gari yangu mimi. Iweje leo mnapaki nyie? Nyie subirieni sasa. Ene anaishi na mwanaye hapa. Huyo anaitwa Chineme. Mama, naomba twende. Ene akaendelea kufoka tu pale. Dogo ni kama anaumwa hivi, hana raha kabisa. Mwisho wakawa wamesepa ndani. Atakuja kuniambia nitoe gari yangu apitishe lake. Subiri, atanikuta. Mchizi tangu alipofukuzwa kazi mchana alikuja kuangusha humu kwenye gari. Kwenye pita pita za mlinzi hapa akamkuta mchizi yuko hapa. Ikabidi amshtue ili asepe. Ondoa gari yako hapa, sepa. Mchizi akawasha ndinga kisha akawa amesepa. Muda kidogo kapita, akaja huyu bidada hapa anaitwa Lola, ni jirani yake Ene. Akawa amemgongea Ene hapa. Sasa Ene akawa ametoka. Unaweza kutoa gari yako ili mgeni wangu aondoe gari yake. Kwa hiyo wewe ndio umepaki kwenye eneo langu, si ndio? Samahani, ni mgeni wangu mimi, naomba ukaitoe gari yako. Usiniamrishe kwenda kutoa, sawa? Nitakupa funguo za gari ukatoe mwenyewe. Ene akaingia ndani kisha akamletea funguo Lola. Na ukimaliza naomba uzirudishe, sawa? Ah, hebu kione kwanza, ni kikorofi kinoma yani. Upande wa pili huku, muda huu mzee wa tungi ndio alikuwa anarudi magetoni kwake. Kachoka kinoma yani, ila ameshuka kwenye ndinga tu. Mama mwenye nyumba akawa amefika hapa, anamdai mchizi kama pesa miezi 7 hivi. Nitakulipa pesa yako, pesa yangu naitaka leo. Akamkaba mchizi. Ile harufu ya pombe ikabidi amwachie mchizi. Kwa hiyo pesa yangu ya kodi unainywea pombe, si ndio? Sio hivyo mama, naomba unisikilize kwanza. Francis, sikiliza, utaitapika pesa yangu. Haiwezekani pesa yangu ya kodi ukabadilisha na bia halafu inywe yani kirahisi hivyo. Niache niondoke bana, labda unipe pesa yangu mkononi ndio utaondoka hapa. Mchizi akaona hizi ni dharau sasa, akamsukuma kule. Mama wa watu akaanza kulia tu pale chini. Jamani majirani, njooni muone, Francis anataka kuniua mimi. Sijakugusa mama, unajua watamwamini nani sasa, wewe au mimi ambaye niko chini hapa? Hii kama kweli mchizi akala nyoyo naambiwa. Mwenye nyumba alipiga sana kelele pale, sinyanyuki hapa hadi unilipe fidia ya ng'ombe mmoja mimi. Akaendelea kulia tu pale chini. Geto la mchizi kwanza liko ovyo ovyo tu, glasi za pombe na nguo za mchizi zimesambaa tu pale sebleni. Mchizi amekuja na kipengele chake hapa, anataka kutazama filamu. Sasa remote haioni. Mwisho alipotafuta tafuta akawa ameipata. Kila kibonyeza haibonyezeki. Akagonga gonga pale kisha akaona usimtanie wewe. Akatoa betri akaling'ata kwanza, kisha akalirudisha tena. Mlango ukawa umegongwa pale. Ikabidi mchizi akaangalia nani ambaye anagonga kwa nguvu vile. Ila amefungua mlango tu, mharifu mwenyewe ndio yule. Mwenye nyumba alifuata maaskari yani. Mnanikamata kwa lipi sasa? Twende kituoni, utaulizia huko. Niambieni kwanza, umemdhalilisha huyu mwanamke. Mimi kama mnataka niende kituoni, naomba mnionyeshe vitambulisho. Tutakuzaba makofi wewe. Mchizi akawa amekamatwa pale. Upande wa pili huku, mtoto hali yake sio nzuri sana. Leo hajaenda shule kabisa, kitu ambacho kimemfanya pia Ene asiende kazini amhudumie mwanaye. Akamletea msosi pale dogo. Nimeongea na principal, ameniambia nisiende kazini leo ili nikae na wewe nikuhudumie hadi Jumatatu. Kwa hiyo nina muda wa kukaa na wewe hapa. Dogo akaendelea kulishwa pale. Chineme kuna ugonjwa ambaye unamsumbua sana, lakini hadi hivi sasa mama yake bado hajajua tatizo ni nini. Mchizi leo ametolewa polisi. Aliporudi tu alishangaa kwa nini nguo zake zipo nje. Halafu mama mwenye nyumba amekaa zake juu kule anamwangalia tu. Hii maana yake nini sasa? Maana yake sasa hivi hauna makazi wewe. Hivyo ndio vitu vyako ambavyo vilikuwa kwenye hii nyumba. Unawezaje kufanya hivi? Gari yangu iko Sasa nimeikamata hadi utakaponilipa pesa zangu. Acha ujinga wewe, hebu nipe gari yangu mimi nisepe. Ukinilipa miezi yangu 7 nitakurudishia gari yako. Kodi yako shingapi hadi uchukue gari yangu yani? Hizi ni njia za wachawi hizi. We mama ni mchawi wewe, we ni mwanga wewe. Bi mkubwa akawa amewafukuza pale. Huyu mchizi hapa anaitwa Rodney, ni ndugu yake Francis kabisa. Akamwambia achukue kilicho chake ili wasepe pale. Rodney akiwa njiani kwenye gari akataka kujua nini ambacho kimemtokea ndugu yake, lakini Francis akamwambia kuwa hakuna kitu kilichotokea bali ni mambo madogo tu. Rodney akaona sio kesi, we pambana tu. Mchizi ameletwa hadi nyumbani kwa Rodney huku. Hi Francis, ni muda mrefu hatujaonana eh? Nimekuja kuwasumbua kidogo huku. Hauwezi kutusumbua, sisi ni familia. Bibi akapeleka vitu chumbani yani. Francis na Rodney kama kawaida wakakaa sebuleni kupiga story hapa. Vipi kuhusu kazini? Nimeomba likizo tu. Mchizi ni muongo kinyama yani. Oh, basi hiyo ni nzuri sana. Vipi, nikuletee nini? Niletee bia. Mchizi akaenda kumchukulia bia Francis. Francis akawa amelala, akaota ajali ya gari imemgonga mtu. Mchizi alishtuka kinoma yani. Mchizi kuna kitu ambacho huwa nakikumbuka sana na kinamtesa siku zote yani. Ndio maana amekuwa mraibu wa pombe yani. Sasa wakati madam anajiandaa kwenda kazini, Chine akatoka na kuanza kumlalamikia mama yake kuwa tumbo linamuuma sana. Usi unanidanganya mwanangu. Sikudanganyi mama, naumwa kweli. Dogo alilalamika sana pale unaambiwa. Ikabidi ampeleke dogo pharmacy ili akapatiwe dawa. Watu wakawa wamesepa pale. Sasa upande wa nje huku ndugu Francis amekaa zake juu ya gari bila shida kabisa, anapiga urabu taratibu na mbio. Madam alipofika tu hapa alishangaa kuona hii njemba imekaa kwenye gari yake. Bibi alienda na hasira kinoma yani. Kila akimuita mchizi yani aski, ikabidi amtikise. Naongea na wewe hapo, toka kwenye gari yangu. Ah, samahani, hii ni gari yako? Hapana, ni gari ya bibi yako. Ondoka, mimi nitoe gari yangu hapa. Utaondoka au nikugonge? Watu wakaingia kwenye gari kisha akasepa. Mchizi akawa anatazama tu pale. Ni siku nyingine tena mchizi amekaa na mawazo yake hapa, anagonga urabu taratibu yani kama kawaida yako na mbio. Ena akaja na mwanae hapa, mchizi akatoa salamu pale, lakini bibie akuitikia kabisa. Akapanda ndani ya ndinga kisha akawa amesepa. Mchizi akaendelea kutupia urabu taratibu tu, akawa na la kusema yani. Siku ya tatu tena mchizi anakunywa mdogo mdogo hapa, mawazo kibao kwa mwana, huku ameegemea gari ya bibie. Alipoona Ene tu anakuja, akachomoka chapu mtu wangu. Mchizi akajipanga kwa salamu na mbiwa. Aliposalimia tu, bibie akamtazama kwa jicho la mama mkanye mwanao. Hakuitikia kabisa, akapanda kwenye ndinga kisha akasepa. Mzee wa mitungi bwana Pierre amekaa hapa hadi jioni yani, anashusha vyuma taratibu tu. Ena aliporudi tu akamsalimia tena, natumaini umekuwa na siku nzuri eh? Ena ya kujibu kitu kisha akasepa. Dogo akamsalimia Francis pale kwa furaha unaambiwa. Mama mtu akamwahi dogo, acha mazoea wewe. Mzee hakujali wala nini, akafungua ukurasa wake vizuri tu, akaendelea kupiga urabu pale. Dogo amefika ndani, ikabidi amuulize mama yake kuwa kwa nini kila kikusalimia yule mtu hauitikii? Kwa sababu sio lazima, lakini umelifundisha kusalimia kila mtu. Ni kweli, lakini huyu simuamini mimi, hata haumjui yani. Hauwezi kuamini watu usiowajua, hasa huyu. Hii sio nzuri sana, yule ni mlevi yani, na walevi ni wakorofi sana. Una maana gani mama? Ni mtu ambaye muda wote anakunywa tu kama ambavyo umemuona. Pombe ni mbaya mama, tena sana, usije ukajaribu mwanangu. Watu wakaondoka kwenda kuogu na mbio. Rodney akiwa zake hapa anacheki mpira, akaja Francis. Muda wote mchiza na pombe mkononi yani. Sielewi hata wanacheza nini hawa. Hao Liverpool nimeacha kuangalia miaka miwili nyuma. Sijui kama timu yao bado ni ya mpira miguu, maana wanacheza cheza tu. Rodney akacheka sana yani. Mchiza amekuja kupata data kidogo za Eni kwa Rodney. Akaambiwa kuwa akae mbali kabisa na huyo bidada, maana hafai, yule ni mkorofi kinoma. Stori yako naijua, alihamia hapa kama mwaka mmoja uliopita, lakini hatumjui vizuri yani. Hajaolewa, mimi sijui. Rodi akamsisitiza tu mchizi kuwa akae mbali na Eni, anahitaji mtu wa kumjali yule. Rodi ikabidi aulizie gari ya mchizi pale, lakini mchizi akasema kuna mambo anayaweka sawa kwanza. Una muda gani wa likizo? Miezi 3 hivi. Kumbe bado una muda wa kuweka mambo yako sawa eh? Halafu tuna mpango wa kwenda Ibadan na Lola kama mwezi mmoja hivi. Mnaondoka lini? Tunaondoka kesho mapema. Mchizi akawa amesepa pale. Ni siku nyingine tena Ena anaenda zake kazini. Dogo analalamika kuwa ana kiu vibaya. Si umekunywa maji wewe? Mengine unayo kwenye kopo, si unywe? Nina kikao nachelewa, naomba twende. Dogo amechokachoka yani, ila amejaribu kuiwasha ndinga tu ikagoma kuwaka. Mchizi akawa amefika pale, akamsalimia pale na nini, dogo ndio akawa ameitikia, lakini Ene alikuwa kimya tu. Gari yako ina shida? Mtu yuko kimya tu. Kama utajali naweza kuiangalia, sihitaji msaada wako, twende mwanangu. Watu wakasepa. Ene ametumia taxi leo kwa sababu gari yake iliharibika. Alipofika nyumbani tu akatazama pesa yake ya kumlipa huyo mchizi hapa, lakini pochi yake hakuiona. Samahani, sijaiona pochi yangu.
Pochi ilikuwa na simu pamoja na pesa. Naomba unipe pesa yangu mama. Mchizi akaona usintanie wewe, akashuka kwenye gari. Bibi akawa anaomba namba pale kama vipi amtumie kwenye simu. Mchizi akaliamsha dude pale, anataka pesa yake tu. Mara Francis akawa ameingia pale, akamsukuma kule mchizi. Nitakupiga wewe, wewe nipige tu, ila nataka pesa yangu mimi. Shingapi unadai wewe? 3000. Mchizi akazama mfukoni kisha akamlipa dereva. Dereva naye akawa ameendesha gari yake akasepa pale. Bibi akaahidi kumlipa mchizi pindi ambapo ataviona vitu vyake, kisha akamshukuru sana pale na baadaye wakawa wamesepa. Mchizi akiwa anapiga zake vyombo hapa, akaja jirani kumrudishia pesa yake. Nimekuletea pesa yako. Pesa ipi sasa? Ya jana. Sikumbuki kama nakudai pesa wewe. Niliipata pochi yangu shuleni, ndio maana nimekuletea hapa. Mchizi akawa amegoma kuichukua ile pesa. Bibi akashukuru tu kisha akawa amesepa pale. Tutaonana jirani eh? Sasa leo bibie akaanza kuirekebisha gari yake pale. Hajui anaanzia wapi yani. Anatamani angekuwepo mume wake ili amsaidie kuitengeneza. Mchizi akawa amekuja hapa. Bado gari yako ina shida? Yaani yuko kimya tu. Mchizi akaomba sana yani. Bibie bado kagoma tu. Ikabidi apige fundo la mwisho la kinywaji chake ili aende akatengeneze. Hauna vitu vya kufanya eh? Ndugu zangu wamesafiri, kwa hiyo nipo mwenyewe tu ndani. Nimeboreka kinoma yani, ndio maana nikaamua nije huku. Mwisho mchizi akawa amekubaliwa bana kutengeneza. Naomba uende ukaianzishe ili nione shida ni nini. Wewe ni fundi? Hapana, nina utaalamu tu. Bibi akaingia kwenye gari kisha kaiwasha. Mchizi akajua shida iko wapi yani. Kisha bibi akamkabidhi funguo pale ili aanze kazi. Mchizi alipiga kazi hadi akavua shati yani. Ena aliporudi kuangalia maendeleo akamletea juisi mchizi hapa. Najua sio vitu vyako hivi, na imani utaipenda. Kuna muda huwa anakunywa hivi vitu. Mchizi akaipiga ile juisi yote yani. Lakini bibi lile jicho mwisho ene akawa amesepa. Muda ukawa umepita bana. Mchizi akarudisha funguo, tayari amekamilisha zoezi. Hakutaka malipo yoyote yani. Hakuna mtu ambaye anafanya kazi bure. Ndiyo, nalijua hilo, lakini mimi ni mkarimu tu. Unataka nini kwangu kwani? Nahitaji urafiki tu. Bibi akahisi hii njemba inamtaka yani. Akaitakia usiku mwema kisha akawa amesepa. Bibi ameanza kumpenda mchizi na mbiwa. Siwezi kumpenda huyu, hata simjui yani. Mawazo ni mengi kwa bibie yani. Ena alipotazama kwenye kabati yake akaibuka na hii pete hapa. Akaiweka kidoleni kwake pale, baadaye akawa ameitoa. Anawaza kuolewa na mchizi ama? Mchizi kama kawaida asubuhi tu anakunywa mnyweso hapa wakati wengine wanaenda kazini. Leo amesalimia salamu ikawa imeitikiwa bana. Mchizi alifurahi kinoma yani. Akaendelea kujichana pale na kinywaji chake. Sasa muda kidogo ukawa umepita, muda wote mchizi analewa tu, ana pombe mkononi yani. Akamuona Ena anatoka, ikabidi amshtue pale. Unatoka? Ndiyo, naenda kununua dawa pharmacy. Unaumwa? Sio mimi, ni mwanangu, naweza kukusindikiza. Na hii pombe ni mwili wangu bana. Akaichapa pale na kuliacha kopo pembeni, kisha wakawa wamesepa. Mchizi alipiga sana story na bibia wakati anarudi, na huo ndio ukawa mwanzo wa ushikaji wao. Mzee wa tungi leo ana vibe kinoma yani. Ameamka kaanza kuliosha gari la bibie bila kuambiwa. Sasa Ena amefika hapa akashangaa sana yani. Kwa nini unaosha gari yangu? Nimeikuta imeandikwa tafadhali nioshe, ndio maana nikaihurumia, ikabidi niioshe. Sawa, nitaendelea mwenyewe sasa. Mchizi akawa amemgomea bibie pale. Ngoja nimalize nilichoanzisha, sitaki watu waseme na kutumia wewe, wewe nitumie tu, maana mimi nipo nipo tu. Basi wakawa wamekubaliana kuosha pamoja pale, kazi ikawa imeanza. Lakini mchizi pombe haweki pembeni kabisa. Kwa nini unakunywa sana? Mimi sinywi sana, kwa hiyo unanidanganya hadi mimi nakunywa kawaida tu kama wengine. Kama rafiki yako unakunywa sana, wewe ni mrevi, ushaniona napepesuka hapa. Bibi akamtaka mchizi asinywe sana, kwani kufanya hivyo anajitafutia matatizo. Mchizi akapiga fundo yani. Unamshauri mtu aache pombe, lakini bado ndio kwanza anaendelea kupiga pombe mbele yake. Basi kama umechoka, naomba ukakae pale unisubiri. Francis akaendelea kupiga urabu hapa kama kawaida unaambiwa. Mchizi chumba kizima kimejaa makopo ya pombe tu. Mchizi kuna kitu huwa kinaitesa sana akili yake. Mchizi leo anapiga story na Ene hapa. Kwa mara ya kwanza tunamwona mchizi hana bia pembeni yani. Bibie ni mwalimu huyo. Mchizi akamwambia kuwa anafundisha somo ambalo halipendi kabisa. Somo gani unalipenda yeye? Mchizi akataja kuwa anapenda home management na alikuwa mwanaume pekee darasani. Ene alicheka kinoma yani. Kwani bado upo na baba wa mwanao? Ndio namna ya kuniuliza kama nipo single ama? Lakini sijaolewa. Mmeachana? Mimi ni mjane. Mchizi akampa pole pale bibie. Unaweza kuniambia kilichotokea? Bibie ilimuumiza sana hii. Ikabidi asepe tu pale. Bibie alikuwa na mawazo kinoma yani. Mama, uko sawa? Ndiyo. Akamkumbatia tu mwanaye pale. Mchizi leo amekuja kumjulia hali bibie hapa ndani. Bibie akaomba msamaha kwa kuondoka vile kwa hasira. Niko hapa kama ukinihitaji. Bibie akachukua simu na kumuonyesha mchizi picha ya mume wake. Huyu ni mume wangu. Mchizi alishtuka sana kuiona ile picha. Mwanaume bora sana ambaye kila mwanamke angetamani kuwa Naye huyu alikuwa baba bora. Kuna mtu alimuua huyu, alimgonga na gari. Bibie aliongea kwa uchungu kinoma yani. Mchizi ilimuumiza sana hii. Bibie akawa analia tu. Mchizi akaja chumbani kachanganyikiwa kinoma yani. Haiwezekani awe mtu yule yule. Akaingia kwenye drawer akaibuka na hii wallet hapa. Alipotazama picha akaona ni mtu yule yule ambaye alimuona kwenye simu ya Ene. Akakumbuka maneno ya Ene kuhusu kumkataza kunywa pombe, akachoka kabisa yani. Mchizi leo anataka kutoa mawazo kidogo yani, ila ametaka kunywa tu, akasita. Kila akitaka kunywa nafsi inagoma yani, ikabidi aimwage tu ile pombe. Mchizi kila sehemu ya chumba imejaa pombo na mbewa. Mchizi akafuata ufagio pale, akakusanya uchafu wote na makopo ya mle ndani. Anataka kubadilika, aache pombe kabisa yani. Sasa madhara ya kuacha kitu ulichokizoea ghafla ni makubwa kinoma yani. Mchizi muda wote anatetemeka tu, anaishi kama mgonjwa humu ndani. Muuni ana arosto kinoma yani. Sasa akakumbuka siku moja akiwa na washikaji alilewa sana yani, wakacheza na bebes pale, ilikuwa ni humu tu na mbio pisi za maana kinoma yani. Mchizi hali inazidi kuwa mbaya huku. Siku hiyo aliendesha gari akiwa maji kinoma. Sasa wakati anaangalia simu yake ikawa imemponyoka, ina anahangaika kuitafuta tu, akajikuta amemgonga mtu barabarani. Kila akikumbuka lile tukio linamuumiza sana yani, ndio chanzo cha yeye kuwa mlevi kupindukia. Akiwa hapa akaona hii chupa hapa, hii si ni mali kabisa hii, akaicheki akatikisa humu ndani, akaona haina kitu kweli. Mbona kama msela ameshindwa kukaza hivi, atatoboa kweli huyu mchizi? Wakati anatoka mawazo akamjia, tazama ile wallet sehemu anapowekaga. Mchizi kila akiangalia ile picha yule jamaa analia na kuomba msamaha tu. Mchizi ndiye mtu ambaye alimgonga na gari mme wa Ene, lakini Ene bado hajui hili. Dogo leo wakati anaenda shule alishangaa kinoma hajamuona Francis ambapo huwa anakaa, lakini mama yake hakuwa na majibu kabisa, kisha akawa amesepa. Mchizi arosti unamtesa kinoma yani, muda wote anatapika tu. Mchizi anaishi kama mgonjwa yani. Dogo amerudi jioni akawa amerudizia tena, Mr. Francis yuko sawa kweli? Maana hapa hayupo tena. Usijali, itakuwa yupo sawa, twende tukafanye kazi zako za shule. Mchizi yuko ndani, hali yake inazidi kuwa mbaya yani, na hana mtu ambaye anamsaidia humu ndani. Ene akaona bora aende kumcheki tu mwana. Aligonga sana yani, lakini hakuna mtu aliyemuitikia hapa. Mchizi hajielewi kabisa, amelala buno juu aise. Bibie akaona bora aingie tu. Francis, amka! E Mungu wangu, natumaini hujapatwa na kitu kibaya. Naomba uamke, naomba uniangalie, fungua macho yako wewe. Mchizi akamtaka bibie asepe tu, lakini Ene hakutaka kusikia hilo yani. Mwisho akamkumbatia mchizi hapa. Ene akaanza kumhudumia mchizi, akamsafisha safisha jamaa pale, lakini alikuwa anatapika kinoma yani. Bibi akamlisha mchizi pale, mchizi akawa amegoma. Ene ana upendo wa dhati kwa mwana yani, kila kila tu anatapika na mbiwa. Bibi akaendelea kumjali mwana kwa roho safi kabisa. Ndugu zangu, ukitaka kuacha pombe hakikisha unaishi karibu na jirani kama Ene, utafaidi sana kama ndugu Francis. Mchizi ameimarika sasa, lakini bado Ene anaendelea kujali tu kama kawaida yake. Nilijua nimekukera siku ile. Hapana, nimekuletea chakula ule. Asante. Mioyo ni kama imeanza kusemezana yani. Bibi akamfuatia maji mchizi. Mchizi haamini kabisa yani. Jioni ya leo anapata vitu vya matunda fulani hivi. Bibi akasema tangu ampoteze mme wake hajawahi kukaa na mwanamume mwingine kama hivi, hadi alipokutana na Francis hapa. Mchizi kwanza alishtuka kinoma yani. Wewe na mwanangu ndio watu pekee ambao hawajawahi kukerwa na kero zangu. Na kukubali sana Francis, najua na wewe unanikubali pia. Bibie akaleta aibu pale, mwisho naye akajaa kwenye mfumo na kukubali pia. Kilichofuata pale ni juisi ya mate tu mtu wangu. Sasa mapenzi yakakoleo naambiwa, jikoni ni sherehe tu naambiwa. Furaha ikawa imetawala hapa, huyu anapika, yule anatengeneza juisi. Ni noma mtu wangu. Mchizi ameleta furaha ambayo ilikosekana kwa muda mrefu kwenye familia ya Ene. Ni shangwe tu humu ndani unaambiwa. Ndege wawili wapendanao wakawa na furaha kinoma yani. Mchizi akawa anamsimamia mtoto kufanya homework zake pale. Kifupi mchizi alikuwa anajitoa kama mzee wa familia. Wakawa wanacheki filamu pamoja pale na nini. Ni shangwe tu hapa ndani mtu wangu. Sini ya juisi ilipofika tu mtu wangu, na wao wakavutiwa hapa, ikabidi wanywe mchuzi mtu wangu. Ene wakati anajiandaa kwenda kazini, akaja mwanae hapa. Dogo analalamika tumbo linamuuma ile mbaya, lakini kichwa pia kilikuwa kinamgonga kinoma. Ikabidi akambadilishe nguo ili aone namna gani atamsaidia. Mchizi alipopewa hizi habari ilimuumiza sana yani. Madaktari wanasemaje sasa? Ana malaria, itabidi tumtafute daktari specialist ili amtazame. Wakaguzi wanakuja leo shuleni, nahitajika kuwahi, sijui nafanyaje mimi. Mchizi akamwambia kuwa atakaa na mtoto wake. Ene alishukuru sana yani. Mchizi ameachiwa mtoto hapa muangalie, akamtafutia chakula pale, akawa anamjali kinoma yani, hadi dogo mwenyewe alivutiwa sana na mchizi. Wakati dogo anakula, ikabidi amuulize msela, unampenda mama yangu? Mchizi alishangaa sana lile swali. Ndiyo, nampenda. Anakupenda pia, hata mimi nakupenda. Dogo akaendelea kula. Muda kidogo ukapita, dogo ikabidi aulize tena, naenda kufa kama baba yangu eh? Hapana, hauwezi kufa kwa sababu naumwa muda wote, utakuwa sawa.
Na kuahidi hilo sawa. Mchizi akamhakikishia kuwa atakuwa sawa dogo. Kwa hiyo wewe utakuwa baba yangu mpya, si ndio? Jamaa akajichekesha tu pale. Sijui kama nastahili kuwa baba yako. Mama na mimi tunakupenda. Sidhani kama mimi ni mtu sahihi. Wanasema kama muovu akiomba msamaha na akajisamehe yeye mwenyewe, basi anakuwa sio muovu tena. Kwani una miaka mingapi? Nina miaka 7. Unaongea kama binti wa miaka 15 hivi. Dogo alikuwa amechoka kinoma yani, akawa ameangusha pale. Ena amerudi kutoka kazini akamkuta mchizi amelala hapa. Akaambiwa dogo amelala ndani na anaendelea poa kiasi. Bibie akambless msela na busu la maana yani. Mchizi ikabidi asepe tu mtu wangu. Leo Rodi na Lola wamerejea kutoka safari yao. Wakampongeza sana kwa upishi mzuri ambao ameupika hii leo. Maana diko la leo amelinyosha mwenyewe mchizi. Mchizi leo ndo akawaambia kuwa alifukuzwa kazi siku moja kabla hajatimuliwa kwenye ile nyumba ambayo alikuwa anaishi. Hivyo hana sehemu ya kwenda yani. Kila mmoja alishtuka kinoma. Nimepitia changamoto nyingi sana. Ni mwaka sasa nimekuwa mlevi wa kufa yani. Ndio maana niko hapa. Samahanini sana niliwadanganya. Mchizi akawaambia kuwa kulewa ameshaacha kabisa na anaangalia namna ili akaiuze gari yake apange walau sehemu ndogo ili aanzishe maisha yake. Namshukuru sana Ene, amenisaidia kwa maneno yake ya kunitia moyo. Kila mmoja alishangaa sana. Ene yupi huyo? Huyo huyo, na sasa hivi sisi ni wapenzi. Nini? Sikujua kama ana moyo yule. Ana moyo mzuri sana. Mwisho wakampongeza tu msela pale. Leo wamemwalika Ene kwenye chakula cha jioni hapa. Stori zilizokuwa zinaongelewa hapa ni kuhusu watoto kuwaruhusu watumie simu na kuangalia katuni. Wakakubaliana kuwa wanapaswa kutowapa hizo simu, waangalie hizo katuni. Zaidi wawape vitabu, watumie muda mwingi sana kusoma vitabu, lakini pia hata wao wazazi watumie muda kiasi kucheza nao. Samani, bafuni ni wapi? Akaelekezwa na Rodi pale, lakini Francis akataka bibie aende akatumie bafu la chumbani kwake. Bibie akawa amesepa. Acha kuangalia wewe, nimempenda pia, yuko vizuri. Bibie amefika chumbani hapa, akaenda moja kwa moja bafuni, lakini akatoka kutafuta tishu. Kumbuka mchizi anayo wallet yenye picha ya mume ya huyu dada na ipo kwenye drawer humu ndani. Alipofungua tu akakutana nayo hapa, akawa ameijua ile wallet. Sasa hii imefikaje humu? Alipotazama akakuta picha ya mume wake, aliishiwa nguvu kabisa yani. Wakiwa hapa mezani, Ene akawa amefika. Kwa nini una wallet ya marehemu mume wangu? Ilipotea kwenye eneo la tukio. Umekaa nayo kwa muda gani hapa? Sikujua kama ni mume wako. Akawapa maelezo kuwa yeye ndiye alimgonga na gari siku ile akiwa amelewa. Kisha akaichukua ile wallet na kukimbia. Mchizi kabidi aombe msamaha tu kwa Ene pale. Ulimgonga na ukamwacha afe kama mbwa kando kando ya barabara. Wewe unaendelea na maisha yako tu. Sijawahi kupata amani kabisa. Naomba unisamehe Ene. Wewe ni mtu gani yani? Yote yale umenidanganya, sio? Unafikiria nini sasa? Unataka kumuoa mjane wa mume uliyemuua? Nilikuwa nakupenda. Usinishike na kuahidi sitakuja kukusamehe wewe. Utawapigia polisi waje kukukamata au vipi? Rodi akaona huu msala sasa. Mchizi akachukua simu kweli na kuwapigia polisi pale. Chozi linamtoka kinoma noma yani. Baada ya muda kupita, mchizi akaja kukamatwa na polisi hapa. Kila mtu alikuwa anamuonea huruma yani, lakini hakuna namna tena. Itabidi aende akatumikie tu kifungo. Baada ya vipimo kwa mtoto, ikagundulika kuwa ana kisukari na pengine kimesababisha figo kufeli. Hivyo anahitajika pewe figo nyingine. Ene alishtuka kinoma yani, na ni gharama kubwa ambazo zinahitajika pale. Anawezaje kulipia gharama kubwa zile wakati ni mtumishi tu wa serikali? Bibi aliporudi nyumbani alimlilia sana Mungu. Kwa nini amempa majaribu haya? Maana amemwondolea mume wake na sasa tena mwanaye. Moyo wangu hauwezi kabisa kubeba hili Mungu. Bibie alilia sana pale. Leo Rodi na Lola wamekuja kuongea na Ene hapa. Akawaambia mtoto wake anaumwa sana, yupo hospitali. Walishtuka sana kusikia hivyo. Ana shida gani? Anahitaji figo. Mungu wangu. Wakampa pole pale. Mwisho Rodi akampa barua isome kutoka kwa Francis. Mwambieni aache kunitumia barua, mimi sitazisoma. Akaiacha pale mezani. Kisha wakamwombea msamaha mchizi pale, lakini bibie alikuwa kimya tu mtu wangu. Upande wa hospitali huku Francis amekuja kujitolea figo yake kwa ajili ya Chineme mtoto wa Ene. Mchizi akamtaka daktari kuwa abaki kuwa mtu asiyefahamika. Upande wa pili huku Ene yupo na mwanaye hapa. Daktari akawa ameingia, akampa taarifa kuwa kuna mtu amejitolea kumpa figo yake na atafanyiwa upasuaji mwisho wa wiki hii. Alishukuru kinoma yani, lakini alipoulizwa jina la mtu aliyejitolea hakutajiwa kabisa, ikabaki kuwa siri tu. Bibi akang'aniza kuwa ni haki yake kukutana na mtu ambaye amejitolea. Mwisho daktari akawa amekubali. Alimshukuru sana Mungu kwa kusikia kilio chake. Ene akaletwa kuonana na mchizi hapa. Alishangaa sana kumkuta ni Francis. Vipi, ulisoma barua yangu hata moja? Hapana, naelewa. Natamani ningesema zaidi ya neno samahani. Ndio maana unafanya hivi. Nilimpa ahadi mwanao, natimiza ahadi yangu. Nafikiri mimi sikustahili kwenye maisha yako. Sijui unajisikiaje sasa hivi baada ya kujua ulimruhusu mwanaume ambaye alimuua mume wako awe karibu yako.
Halikuwa kosa lako hili. Natamani upone na siku moja uamini tena. Natumaini siku moja utanisamehe mimi. Mchizi akamfuata bibie pale na kumuomba mpige busu. Akampiga busu la maana naambiwa. Ghafla akaingia daktari, muda wa vipimo umefika. Mchizi akaenda kufanyiwa vipimo pale. Ene ajua atafanya nini yani, akabaki ameganda tu. Siku ya upasuaji imefika, kila mmoja tumbo joto naambiwa. Daktari akawaambia kuwa upasuaji umeenda vizuri sana na dogo amepelekwa ICU tayari. Pongezi zikatembea pale mtu wangu. Daktari alipoulizwa kuhusu Francis akawaambia kuwa kuna changamoto ilitokea kidogo, hivyo wamempoteza Francis. Kila mmoja alichoka kabisa pale, hakuna aliyeamini yani. Miezi ikawa imepita mtu wangu. Leo Ene ndio anasoma barua za Francis. Roho inamuuma kinoma yani. Hapo inakuwaje sasa? Amemuua mme wangu na amekufa, amemuokoa mwanangu. Sasa huyu mtu nimchukie au nifanyeje? Akamshukuru sana Francis kwa kumuokoa mwanaye. Akawa amemsamehe mchizi pale. Dogo ameshapona kabisa yani. Sasa hivi kachangamka naambiwa. Ene alikuwa na furaha tu. Asante kwa kulitazama tambala hili mtu wangu, linaitwa A Life for Life. Mimi naitwa Rio na hii ni Zurio TV. Usiache kucomment, kushare na kusubscribe YouTube channel yetu ya Zurio TV. Unaweza kunipata Instagram kwa jina la Lama Cedro, lakini pia unaweza kunipata TikTok kwa jina la Lama Cedro.